Mi ile kitu nilikuwa nataka hata sana sana, ile kitu imefanya nitake kukutana na wewe. Nilikuwa nataka kukwambia ulisimama na mimi kama mama yako. Yale mambo ulinitendea, ulinitendea kwa roho yako kutoka kwa moyo wako ndani. Na ile kitu ilifanya nijue hivyo, hata after baada kuona hizi vitu zote, sikuona ukiwa ati umekuwa ati mkali kwangu ama umenikasirikia ama umechukulia lile jambo na njia ingine. Naona hiyo kitu by the way ilikuna venye ilinipatia funzo. Uliniambia kwanza mtoto wako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah ah, shida iko wapi? Mama, ngoja kwanza usikie chenye nitasema.
Uliachia nani mtoto wewe? Tena si usahau tu umetoka kuniambia ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu.
Namjua.
Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Kamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu mpaka amemaliza shule.
Nyuma ya huyu eh. Hello, hello my people. We say thank you and welcome to Kituo Smart KE TV. Mama amefika. Ah, Milton nakuita mama amefika. Nimechanganyikiwa. Sorry.
Hujakula lunch?
La njaa bwana, lunch maybe umekuja kutubuyia kitu. Hmm? Milton. Umekuja kutubuyia kitu?
Ati niwabaie kitu. I am as poor as a church mouse.
Ah, as poor as a church mouse. Okay, so tuko hapa. Sijui kama umesalimia mama.
No, unajua tulisalimiana kwa simu.
Ah, mimi napenda watu msalimiane nikiona.
Okay.
Unajua mimi ni mtu wa ingo. Sasa mtu wa ingo ni salamu zinalekaga watu pamoja.
Lazima salamu, baiskeli na redio.
Wallahi Waluya tumejaza mabaiskeli. Bro, sitaki kuongea sana hapo sasa wewe pia unatuchomea.
Sio ninachomea.
Mama ako hapa na amesema anataka kuongea na wewe kidogo. Unanielewa baba?
Mhm.
So pia umuongeleshe. Feel free to talk to mom. Mom pia amesema ako free kukuongelesha. Unajua hii conversation ni ya wewe na mama. Umenielewa?
Mhm.
So mimi nataka niwapee muda muweze kuongeleshana mambo yenu. Mimi pia nitasikiza tu kwa TV. Si ndio? Asante, karibu.
Yes, Milton.
Mm.
Unaendeleaje?
Hey, nazidi kusukuma maisha penye tuliwachia tunachukulia hapo.
Mhm. Mhm. Ndio hiyo.
Ndio hata kama mtu amekufa, baada ya mazishi tunaendelea na maisha yetu.
Kabisa kabisa, hakuna kitu inasimamanga.
We cannot dwell in the past.
Kweli.
Mm.
Ile kitu ya muhimu ni unajua ile kitu inafanyanga mtu anakuwa anafinyika ama labda anakaa stagnant ni kushindwa kufikiria mambo yenye imepita ama kukataa kukubali. Unajua ku accept kitu ndio inafanyanga mtu ana move on.
Eh, inakutoka.
Una accept. Najua vitu zingine si rahisi ku accept but unajaribu, you try your best ku accept vitu.
Ndio hata ukihuzunika hapo huzuni haitakusaidia.
Tena hakuna kitu utabadilisha, isha happen ime happen.
Mm.
Hakuna kitu nakubadilisha. Mimi nimekuita tu nikujulie hali, nijue venye unaendelea.
Mm. Eh, Magi ako aje?
Najua hatujapata. Agi ako salama sana sana. Imagine Agi hata sijaisikia akiita mama anaitaga daddy, daddy. Daddy. Akwanza akisikia sauti ya mbaba anaongea.
Eh.
Mtoto ndiye huyo. Daddy, daddy. Anaitana nasema, "Oi jamaa."
Mtoto hata angekuwa achukie mama yake bure.
Mtoto wa wenyewe. Yaani ni venye ulikuwa unampea upendo kuliko mama. Unajua ni kama mama hakukuanga na time na mtoto.
Hata wakiwa wawili.
Lakini ni sawa tu. With time atatoshereka. Tena unajua itafika mahali atasahau.
Mm.
Unajua ni mtoto bado.
Bado akili iko plain.
Bado akili yake itasonga tu, wakati atafika tu atasahau.
Eh.
Mimi kitu singetaka kumpea ni stress, ningetaka hata na imagine huyo mtoto akishakuwa mkubwa ati ajuange ati mamake alikuwa anamfanyia, sijui alikuwa na mpango mbaya na yeye.
Eh, hiyo sasa inafaa ibaki tu siri yako wewe mwenyewe.
Hata hiyo kitu ndio iliniudhi juu venye sasa ilikujanga huko kwa TV. Nika imagine hata kama ni mimi mwenyewe nikitajaribu kuifikiria, itafika tu mahali akishamkuwa mkubwa ataelewa kila kitu.
Mm. Erupt yenyewe.
Lakini nitajaribu tu nimuingize polepole, nimuongeleshe, nimuongeleshe.
Mpaka ifike mahali nione at least hata yeye ameelewa.
Ameelewa.
Ameelewa venye kulikuwa.
Eh.
Otherwise mi niko salama, tuko wazima, mtoto anaendelea vizuri.
Wow.
Ni mama yako aje?
Mama mambo yake ni ngumu. Do niling'ang'ana ng'ang'ana. Nikapata hela fulani, sister akaenda shule, ameingia shule. Na hata kama ameingia kama amechelewa.
Sasa hii anasema bado hajaacha kuzusha bado.
Ah, haezi acha kuzusha. You know? Lazima aone results vizuri.
Ndio sababu mimi nilisema sasa badala ya kupigia mama afadhali nikuite wewe, at least naweza niambia yeye amefika wapi. Although venye tulitoka huko nilimpigia na nikasikia sahi at least ametuliza, si kama ile wakati alikuwa ananileta juu.
Analetana juu. Hata mi anileti juu sana, but the only thing yenye alifurahia ni venye nimesukumana mtoto Kaenda shule.
Enyewe huyo ndio alikuwa anampea stress, by the way.
Hata pia mimi kwangu unajua ikifika mahali tena machifu wataanza kusema, "Oh, mtoto amekaa kwa nyumba," na serikali ya saa hii.
Ni ukweli, ni ukweli. Ah, ulifanya vizuri kama msichana aliingia shule, hata mimi hiyo ilinifurahisha. At least tunaweza endelea sasa. Jackie asikuwe yeye ndiye alikuwa ati anafanya tukae.
Na Jackie amekuja nyumbani?
Jackie hawezi kuja nyumbani for now. For now hawezi kuja.
Kwani yeye arudi chini?
Mi hata sijamuongelesha. Asi alikuwa ameniita ati anataka tusameheane. Sasa nikajiuliza, mtu mwenye amekuja leo amesema mi si mama yake, kisha ananiita tusameheane aje?
Baada ya hapo bado mambo yatabaki tu yale yale.
Unajua sasa sijui tena alikuwa amekuja na mpango gani. Mi nilimkataa.
Labda sasa wewe kwako ndiye anataka sasa aanze kutoa za nyumbani.
Siwezi jaribu. Hata siwezi taka, nitaka karibu na mimi. Lakini okay. After tumeachana na nimeenda nikakaa, pastor unajua aliona hizi vitu. Akaniita na tukakaa chini tukaongea. Akaniongelesha, akaniambia nafaa nimuite Jackie nimsamehe. Tukisha sameheana sasa nimuache. Asiende na huko apatane na mambo, apatane na shida. Akae kila saa akisema ni mama. Mama ndiye alinilaani.
Alinilaani. Kama ile laana yenye tuliambiwa sijui kuna mtu alilaaniwa hata haikuwa president. Mambo ni mengi.
Mama alinilaani. Hizi shida zote napitia sababu ya mama. Ingekuwa sio mama ningekuwa nimefanya, sijui ningekuwa wapi.
Na ni kitu yenye mtu amejiletea mwenyewe.
Hiyo sasa ndio nimesema juu ni alilete hapa, nitapigia tu Kito simu, hata Kito nimemwambia nitakupigia simu uite Jackie akuje tuombane, ni mimi nimsamehe, nijisafishe kwake, nimwachilie huru. Akienda na huko na njia zake, asiendage akisema mama.
Ati mama Mkondo huu nilienda kwa sababu mama alinikataa.
Asinitaje mahali. Asinitaje mahali. Lakini kitu siwezi taka Jackie, mimi siwezi taka Jackie karibu na mimi kwanza.
Na sasa mama, na huyo Jackson utaletewa sasa
Jackson. Hey, Jackson mimi tulima. Unaona hiyo siku tulikuwa huko? Hiyo ndio tulimalizana. Juu mimi Jackson simjui. Juu ingekuwa Jackson ameletwa kwangu vile wewe nakujua, hiyo ingekuwa another case. Hata Jackson anaweza niuliza swali nijibu venye ningeweza. Lakini saa mimi simjui. Mimi nilimuona hiyo siku. Na saa hii ile kitu tunaweza kuwa tukiongelelea na yeye na ni nini?
Hakuna.
Mimi hakuna kitu inanihusu yeye.
Labda bado atapelekwa kwa ule mama mwingine.
Sasa wakipelekana huko, mimi hapo si huko.
Millicent. Lakini sasa literally mama tu mwenye amekomaa anaweza enda tu ku represent mtu mahali vitu kama hizo.
Angeokota msichana wa rika yake, si aliokota mama mkubwa amekomaa. Lakini unajua siku hizi watu wamepotoshwa na pesa. Mtu anaweza fanya anything bora apate pesa.
Hazingine hata ni 1,000. 1,000 hata ukiingia nayo supermarket unatoka na tembo.
Na huyo ni mama na ako na watoto wake. Hiyo ni gani sasa?
Saa zingine
Hiyo, unajua hiyo sasa inaingia mpaka ni kama unaona watoto wenye wanafukuzangwa shule wanaenda wanalipa watu na huko wanakuja kuwaleta shule ati ni wazazi.
mtu wa pikipiki.
Si vizuri. Imagine si poa hata kidogo. Sisi kama wazazi tunafaa tuwe tu role model ya watoto wetu. Unaona? Yaani mtoto hata akifanya kosa, unajua kuna ile style unaweza kaa na watoto wako kwa nyumba. Huyu mtoto hata ukimkanya kitu hawezi sikia.
Hawezi sikia.
Juu unamwambia nini? Na zile vitu wewe unafanya na zake zinafanana.
Zinafanana. Sasa In case matanga ingetokea, unajua kuna hii story, hii matanga yutuunganisha kama watu wa Western nini.
Unajua hapo ndio tunakosea.
Sasa matanga ikitokea na ushaleta fake mom.
Imagine.
Sasa huyu mtoto labda mtoto amekufa, tunampeleka kwa fake mom.
Hata si hivyo. Si nasikia walikuwa wanafanya harusi. Na ujue harusi inabebanga watu boma mzima.
Boma mzima.
Auntie wakuja, uncles, brothers, sisters, cousins wote.
Sister, au sisters wengine wanakuja wanaona
Kuja na watu wa ushago ya kwenyu, si unajua?
Sasa wanashangaa kwa wedding na huyu.
Si ndio nilisema that's why hata huyo Milton, hata nani huyo Jackson, kama kichwa yake ni mzuri anaweza angalia hii kitu. Kama huyu mtu aliniletea fake mother, kumaanisha hakuna mahali tulikuwa tunaenda na yeye.
Hakuna mahali walikuwa wanaenda.
Yeye kuna kitu alikuwa anataka kwangu. Akishachukua ile kitu amalizane na mimi juu anawezaje mletea mtu fake?
Sasa fake mother no, hujamuonyesha, umemuonyesha tu marafiki wengine kidogo tu wachache, kwa sababu niko sure marafiki wengi hawajui.
Anawezaje? That's why nilisema hata nimeambia na Kito, mimi stori za Jackson tulimaliza venye tulitoka huko, mi simjui, na hata ile kitu anaweza niita niulize ni nini, mimi hajai niona, hatujai hata ongea kwa simu. Mimi hapo siwezi husika mahali popote, siwezi hata siwezi ingilia kitu yote inamuhusu.
Inakuwa ngumu, inakuwa ngumu sana.
Mi ile kitu nilikuwa nataka hata sana sana, ile kitu imefanya nitake kukutana na wewe. Nilikuwa nataka kukwambia ulisimama na mimi kama mama yako. Yale mambo ulinitendea, ulinitendea kwa roho yako kutoka kwa moyo wako ndani, na ile kitu ilifanya nijue hivyo. Hata after baada kuona hizi vitu zote, sikuona ukiwa ati umekuwa ati mkali kwangu ama umenikasirikia ama umechukulia lile jambo na njia ingine. Naona hiyo kitu by the way kuna venye ilinipatia funzo. Ulikuwa unafanya vitu kutoka kwa moyo wako. Ile kitu ningekushauri, wazazi wako wenye walikuzaa. Tunaambiwangwa, Biblia inasemanga mzazi ni Mungu wako wapi?
Wa pili.
Na mimi sana sana mimi sina baraka yako. Naona ule mzazi ndiye ako na baraka yako, sawa? Kwa hivyo tengeneza urafiki wako na mama yako, urudi venye ulikuwa mwanzo, sawa?
Sawa sawa.
Na mimi niko wakati wowote ukinihitaji, wakati wowote ukiwa na wazo lolote, ukiwa na jambo lolote, mimi niko. Unaona venye tulishikana?
Yeah.
Tusikuja ati tuweke gap sababu ya Jackie. Mimi niko hapo kwa kila jambo, kwa kila nia. Ukinihitaji niko.
Unajua
Na mimi nataka kusikia, imagine mimi nakuombea sana sana, nataka kusikia ume move on.
Asante sana. Eh, Nita move on.
Ume move on. Although sahii usikimbie kuanza maisha ingine. Take your time. Na hata ukipata mtu kwanza taka kujua huyo mtu background yake. Although sijasema ati si ati huko unajua ati Jackie. Ni Jackie alikuja
Kuharibikia baadaye.
lakini at least jaribu kutafuta mtu mature enough. Mtu mature enough, mtu anaelewa kenye anafanya. Mtu anajua mimi nataka kuingia kwa ndoa, nijenge ndoa ya nyumba yangu, sawa?
Sawa.
Usikimbizane na hao wasichana wadogo wadogo.
Hata
Ataku let down tena.
Siwezi kukublame for everything that happened. Hata mtoto siwezi kumblame.
Naelewa.
Because hizi vitu zote zenye zilitokea si ati mimi na wewe tulikaa chini tukaplan ama nini na nini. It is a plan of the other party. Na now that hata kama wametoka, si ati unajua once tulishajuana, it is like a family. Hata kama hakuna uhusiano, lakini ni kama family juu nilikuwa nimeweka roho yangu kama familia.
Kabisa.
So siwezi blame anything, but in case anything ina happen ama nini nini, bado nitakuwa nakutafuta tu kwa sababu all along tangu haya maneno yajulikane kwa wazi, Umenionyesha a certain maturity ya kama mama, and so siwezi taka kunini kuvunja uhusiano nayo.
Ni kweli. Sawa sawa. Nimeshukuru sana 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 sana. Hii dunia kupata mtu kama wewe si rahisi, unaona? Mtu anakona understanding. Unajua vitu huwa zina happen na watu, understanding za watu ni tofauti tofauti, Lakini nimekuja kuona wewe ni mtu uko na msimamo wako, unaona?
Ni tofauti sana.
Hiyo ndio kitu ilinifurahisha mpaka nikaona sitaenda tu nikae ati juu kulienda venye kulienda.
Na kuliisha.
Sasa nikae niseme "Ah, sasa Milton ameenda, wacha aanze maisha yake huko." Nikasema nitakuita tena tuongee. At least ningetaka mimi kusikia Milton sahii penye yako maisha yake inaendelea, amerudi kazi kama kawaida. Na nyumbani uhusiano wake na watu wake, wazazi na mama, Uko the same venye ulikuwa.
Sa hii
Hivyo ndivyo nataka kusikia.
nimeanza kunini, hata next month nataka niende nyumbani.
Tafadhali enda na ujenge.
Alafu ujenzi pia nianze.
Mimi nataka kusikia hadi umejenga.
Isikue kama nilikuwa nimepotea, si ati nini, nilikuwa nimepotea.
Naelewa akina
Na ni kupotoshwa tu.
Usijali. Vitu zote zina happen na reason. Unaona? Hii kitu kama haingetokea, maybe huko mbele kungekuja kutoka mambo ingine mbaya sana.
Makubwa sana.
Sasa hata tushukuru Mungu hizi vitu tulizijua mapema kabla zifike mahali tushindwe hata tutaanzia wapi.
But nashukuru sana, nashukuru kwa yale yote ambayo umenitendea, umesimama na mimi pia during this emotional time.
Kabisa.
It is breaking, lakini hata though kuna vitu zingine sasa sitafuatilia. Juu sasa wanasema hata mtoto anaweza zaliwa na akufe na move on.
Kweli, Kweli, ni kweli.
But mambo na Jackie na nini, hiyo hapana.
Huyo hata tusimweke kwa program.
Hiyo hapana. Hiyo hata sahii akirudi akicrawl chini, hiyo.
Hata mimi siwezi entertain huyo. Acha ikae hivyo.
Inaweza kuwa mbaya sana.
Sawa sawa.
So mumeongea, mmemaliza.
Yeah.
Okay, mam. Pia mimi nimefurahia. Mi hupenda watu wakiongeleshana hivi na si vizuri kukuwe na vita. We Milton, hii mambo umesikia venye yako. Unaweza ambia nini mama wewe mwenyewe?
Unajua niliona kuna watu walikuwa wanasema nimechanganyikiwa.
Unaweza ambia nini mama?
Lakini si ati si kuchanganyikiwa. Sometimes vitu zinafikanga inakuambush.
Na kuambush.
Unaona hata ugonjwa saa zingine inaweza kuambush ushindwe ufanye nini. But the way mama alihandle, mi napenda venye mama ametuhandle. Juu alikuja akaona penye shida iko na akasimama na ukweli. Na mi napenda hivyo. Kwa sababu pia vile nililelewa mi hata labda niseme nimeharibikia ukubwani. Lakini kulelewa nayo nililelewa vizuri.
Hapana, Ulipenda Jackie sana ukakaa ni kama umejisahau. Next time hata ukipata msichana usimpatie roho yako yote. Sawa? Nimekupea advice.
Mwingine aliimba hapa.
Usitrust mtu mia kwa mia. Wewe.
Mama mwingine kuna wimbo imetoka hapa inaimba. Roho yangu ni mjinga nakulaumu.
Nakuwa
Yoyote unafanyaje? Unayempata unamwamini. Yeah.
Hapana, usijaribu.
Roho ya huyu tunailaumu ni mjinga.
Alirudia tena hiyo ngoma.
Roho yangu ni mjinga. Watu wanaijua na kulaumu yoyote, sijui mpata unamwamini.
Usijaribu.
Saa hizo usiamini mtu yoyote, Milton.
Usijaribu.
Sasa hii basi wacha, sasa hii wacha nibadilishe wimbo, itakuwa ewe moyo wacha kiherehere sukuma damu.
Unaona moyo inapenda kiherehere na moyo si eti moyo inapendanga. Wacha watu waache kudanganyia moyo. Mama, moyo inazoea. Moyo inazoea kitu unaifanyia. Unajua hivyo?
Kenye umezoea kufanya pia ina adapt to that.
Ina to that. Wewe ukitaka kuonanga mtu kila siku, acha leo nipige simu. Mwingine akasema eti sasa bro usijitume kwa pombe. Unajua sasa mwingine
Hiyo nice. Kama ingekuwa Sasa hii ningekuwa nakunywa ile mbaya.
Tunaacha stress. Unajua unajituma kwa pombe sasa tuseme Tunasahau Jackie na pombe naye inakudanganya tena unampigia simu.
Usijaribu. Mi hata hiyo ndio Unajua mtu anapatangwa na mambo unaanza kusema wacha nikunywe. Hiyo stress niondokee, but uko different. Lakini nimekushauri. So wakati mwingine si trust mtu mia kwa mia.
Never trust anyone mia to mia. Hata kivuli yako.
Usijaribu.
Umesema hata yenye itaenda na mimi kwa kaburi.
Wala leo. Hata kaburi usiamini.
Usijaribu.
We.
Mtu anawekanga 70%, hiyo ingine 30 unajiekea. Uko na kakitu kako umejiekea mahali unakaficha tu. Hata kama unajua unaweza disclose mtu kama ule unaona kama unajua kama mama yako mwenye amekuzaa ni wa muhimu sana kwa maisha yako. Otherwise mimi nimefurahia kupatana na wewe na nimepata uko mzima unaendelea. Hiyo kitu imenipea raha kwa moyo.
So nyinyi mko na peace katikati yenu?
Ah, mi sina nini, yani, sina nyongo, sina kinyongo.
Sitaki kukua ati oh, unajua mimi. Alafu kitu ingine, tafadhali Milton, usikubali kuadvisiwa na watu.
Ah, hiyo ndio ni kitu yenye nilikataa.
Pia watu ni wabaya.
Sana.
Kuna mwenye alini advice twende tupige.
Asikubali kuadvisiwa na watu. Watu wataanza kuambia, "Oh, unaona wewe Milton, wewe ni mjinga. Ulijengea mama, waambie wakupee pesa."
Kwanza nikwambie kenye mtu hufanya.
Wewe Milton.
Unasikiza, but wewe unachagua ile inakusaidia.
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 Kusikiza si vibaya.
Kusikiza si vibaya.
Wewe sikiza,
But chagua ile unaona itakujenga.
Akili yako.
Usisikize upuzi za watu.
Na filter.
Ama hizo vitu zianze kukuchanganya akili. Tena isikuwe ati kila mtu akikuita ati anataka kupea advice.
Advice, kudiscuss na watu, Umejua watu wanakaa wakidiscuss watu, Milton, you are not an idler.
Unajua unaweza angalia ni nani na kudiscuss na watu mambo yako.
Na watu wanakaa wakidiscuss watu, ati wanadiscuss mama, they are idlers. Ukiona mtu kazi yake kukaa akiongelelea mtu, that person is an idler.
Yeah, sasa.
Hana kazi ya kufanya, yeye ako tu hapo, yani yeye kazi yake kufikiria ataongea nini kuhusu mtu.
Na labda hata yeye mwenyewe ukimwangalia hana mbele wala nyuma.
Mbele wala nyuma. Lakini mtu wa kujituma ananga muda.
Hakuna kitu anaweza akakwambia. Hata hana hata hiyo time.
Ananga muda na watu. Wewe asubuhi umeamuka, umejua na kukimbia kazi saa 2, umerudi kwa nyumba yako unataka kufanya hii na hii. You are always busy. Utapata che time ya kukuuliza sasa, nikuulize huyu mama Jackie, wewe ukiona hii pesa nipe ama nipe?
Itaambiwa
Because you are busy doing your own things. But idlers, watu wana discussing watu. Idlers, watu hawajitumi. End month ikifika ndo wale wanaanza kuomba mtu kwa mfano na kitu tafadhali niokolere. Yaani mshene, hao ni wale watu wakienda kwa wenyewe chakula ikipigwa. Anaanza Walai.
Ako na story.
Anaanza story ya ziko. Akiona tu wanasema wanaweka maji anaanza. Na wewe umesikia mambo ya nani kweli? Unajua Monica anasikia alikuwa mahali.
Shemtoi.
Shemtoi alikuwa mahali. Discussing because idlers, eh? Ndio ugali iva haraka akule aende. Umenielewa? But ule mtu ako busy hata atafika kwako kiwa kinapiga, anakuambia tafadhali nimekujia kitu fulani mimi naye.
Naenda.
So stop listening to idlers. Only idlers ndo watafanya ukosane na watu wengine hapa nje.
Walisema an idler's mind.
Ama akili yako ichanganyikiwe.
Yes, ama uchanganyikiwe. When you start, hao watu after wamekuongelesha wamekupea nini?
Hakuna.
There are people using people. Mtu atakwambia okay, kwa mfano Mtu amekwambia, oh, wewe fanya hivi.
Just be yourself.
Enda mama, hiyo nyumba si ulijenga wapeleke hivi na hivi. Aya, after amekuwa advice, ni nini amekuwekea kwa meza?
Hakuna chenye amekuwekea kwa meza.
Nothing. Ni kufanya mkosane na amechafua akili yako.
Na amechafua akili yako.
Si tunatetea mama, lakini kuna ile kitu yenye kama
Yaani ni kama uko na kidonda na mtu anakuja kuongeza chumvi hapo.
Sasa ndio hiyo sasa.
chumvi pale, chumvi pale. So that is how it is. So my people, kuna kitu ya kuongea?
Ah, sina cha kusema. Nashukuru tu wenye walipeana positive vibes. I like it.
You like it?
Wenye walipeana positive vibes.
You like it.
Hiyo unajua hiyo pia inakutia moyo. Unaona nilipotea hivi nirudi hivi. Lakini kuna wale pia niliona wanaongea tu vitu zao, lakini pia ni sawa. Tulipiganiwa uhuru, tukaambiwa there is freedom of speech.
Speech, yeah. Ndio mimi naambianga mtu there is freedom of speech. Ndio naonanga mimi mtu hawezi niambia tusiite Milton akuje. Na kuita ukuje uongee. Hata kama ni ujinga ongee ujinga, kuna moja ni mzuri, si ndio mama? Wanasemanga mwenda wazimu vitu zote zenye anaongeanga sikiza vizuri. Mwenda wazimu anaongeanga vitu zina make sense.
Kabisa.
Yes. So any question, mama, uko na kitu kuongea?
Sai niko sawa mimi. Ndio tu ndio nilikuwa nataka niambie Milton. Ndio nisikie roho yake imetulia, ako sawa. Hiyo tu inatanipea moyo.
Sawa.
Na nipata amani.
Mpata amani. My promise na lingine mimi nimesema thank you. If you have something to comment down there, you can comment at Kito Smart KE TV. Wewe mwenyewe tuambie wazo ni lipi, mambo ni yapi. Wameongea kama wazazi ama hawajaongea kama watu wazima? Cause hapa tunaangalia the maturity level of the watu wako mature, they don't, they our behave vibaya. So mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Kama kuna kitu comment, comment hapo chini at Kito Smart KE TV, wewe na utuambie uamuzi wao umekuwa upi. Tupatane next time. Bye bye.